Dunia imejaa watu wenye mila na tamaduni tofauti, ila kuna baadhi ya mila ama tamaduni ambazo ni za ajabu, lakini kwa wengine wanaona ni za kawaida kabisa. Leo hii nakupeleka hadi huko nchini Indonesia ambako kuna kabila la Toraja ambalo kila mwaka kila familia huwa inawafukua ndugu zao waliokwisha fariki kwa ajili ya sherehe. Baada ya kufukua ndugu hao, huogesha, huwavalisha nguo safi na kufanya sherehe kubwa ya kumbukumbu na kuomba baraka na mafanikio mengine kutoka kwa ndugu hao ambao tayari wameshakufa. Sherehe hizi hujulikana kama manene, ikiwa na maana ya sherehe za kuwasafisha wafu, ambapo huendana na kula chakula kizuri, kucheza muziki pamoja na kunywa pombe. Inaaminika kuwa sherehe hizi zilianzia katika kijiji cha Barupu zaidi ya karne moja iliyopita, ambapo mpiga picha Augun Parameswara aliyepiga picha hizi alikiambia chombo cha habari cha Mail Online. Kitendo cha kuwafukua ndugu waliokufa na kuwafanyia sherehe kilitokana na mmoja wa wanakijiji na mwindaji ambaye alikuwa akiwinda milimani alipokuta mwili wa mtu aliyekufa ukiwa umetelekezwa na kuharibika chini ya mti, ambapo mwanakijiji huyu alimvalisha marehemu yule nguo zake na kumzika kwa heshima, huku akiamini kuwa atapata baraka. Kitendo hiki kilisambaa hadi kwa wanakijiji wengine ambao waliamini miungu itawabariki na kuwalinda kutokana na kuwajali watu waliokufa. Usichokifahamu kuhusu kabila hili ni kuwa wengi wa jamii hii ya Toraja ni Wakristo au Waislamu, lakini ipo idadi ndogo ambayo bado inaendelea kufuata Aluk Todolo, yani zile njia za mizimu. Hata hivyo, mazishi ni miongoni mwa matukio muhimu sana na ghali katika jamii hii, na inasemekana kuwa watu wa jamii hii ya Torajan hudunduliza fedha maisha yao yote ili kuweza kufanya mazishi yenye kufana. Mimi ni Charles Kombe.